Leo imekuwa ni siku kuu ya kihistoria katika uchumi wa Tanzania, yani uchumi wa nchi yetu, kwa maana ya kwamba leo tumezindua mfuko maalum wa Alpha Halal. Ni mfuko ambao ni mfuko wa mitaji ya pamoja, ambapo washiriki wanaoweza kuwekeza katika mfuko wa pamoja ni washiriki ambao wangependa kuwekeza katika mfumo ambao unafuata sharia ya Kiislamu. Mfuko huu umeanzishwa na kampuni inaitwa Global Alpha Capital, ambao kwa kweli wamekuja na ubunifu wa hali ya juu, kwa maana ya kwamba wao wameanzisha mfuko wa hisa ambao unafuata zile sheria za Kiislamu. Sasa kitu kikubwa hapa cha kuzingatia ni kwamba kuna mamlaka inayosimamia mifuko ya hisa ambao nao wametoa hofu kwa Watanzania kwamba mfuko huu ni umefuata sheria na taratibu zote, lakini vile vile mfuko huu umefuata utaratibu wa sheria za Kiislamu, ambapo kuna wanasema Islamic Advisory Committee ambao wamekaa kwa pamoja na wao wakapitia kuona uhalali wa kuanzisha mfuko huu. Na kikubwa katika mfuko huu ni kwamba wale ndugu zetu wenye imani ya Kiislamu wanaweza kuwekeza katika mfuko huu, kwa sababu mfuko huu umeepuka zile fedha ambazo si halali katika sheria ya Kiislamu. Ni fedha ambayo mtu akiwekeza atapata tija ambayo ni halali, ambayo inaendana na imani ya Kiislamu, kwa maana ya kwamba ni sharia compliance. Kwa hiyo ni jambo la kihistoria kwa sababu mfuko huu ulikuwa haujaanzishwa katika nchi yetu hapa Tanzania. Kwa mara ya kwanza hii kampuni ya Global Alpha Capital umeanzisha mfuko huu na umekidhi viwango vyote. Kwa hiyo leo tumezindua mfuko huu na ni jambo ambalo la kihistoria, haijawahi kutokea, na ni nchi chache Afrika ambao wana mfuko kama huu, mfano Uganda, Kenya, Mauritius, Tanzania imekuwa ni mojawapo na nchi ya Afrika Kusini. Kwa hiyo ni jambo kubwa la kihistoria leo tumeweza kuzindua mfuko huu, na sasa Watanzania wanaweza wakawekeza katika mfuko huu ambao wenye imani ya Kiislamu, na mtu mwingine yoyote ambaye anajisikia kuwekeza, tumeelezwa na wataalamu, anaweza akawekeza.
Alpha Halal Fund utakuwa ni mfuko ambao utawekeza tu katika bidhaa ambazo zinazingatia maadili na bidhaa ambazo zinazingatia sharia. Tumetumia sharia kwa maana ya imani ya Kiislamu kwa sababu tuliona uwekezaji wa aina hiyo ndio uwekezaji ambao una mfumo ulio wazi wa uhakika unaopimika. Nikisema uwazi kwa maana ya transparency, yani unaweza ukapima ukasema nimekidhi viwango au sijakidhi viwango. Na ni common denominator, ni kipimo ambacho ukikifikia utakuwa umefikia viwango vya watu wote ambao wanataka kuwekeza kwa kuzingatia maadili. Katika masuala ya uwekezaji, swala la kutawanya mtaji ni swala muhimu sana ili kupunguza vihatarishi, kupunguza risk ya uwekezaji wako. Ukinunua hisa ya kampuni moja ukakaa nayo hiyo kampuni ikifanya vizuri unanufaika, ikifanya vibaya umepata hasara jumla. Sasa ndio maana watu huwa wanapenda kwamba uwe na diversified portfolio, uwekeze, uwe na mseto mzuri, ili kampuni hii ikifanya vizuri, kampuni hii ikafanya vibaya, bado unakuwa hujapotea sana. Ukiwa na bahati ikafanya zote vizuri, utanufaika zaidi. Uwezekano wa zote kufanya vibaya sio mwepesi. Ndio maana tukachagua tuwe na mfuko ambao utatuwezesha kuwa tunawekeza huku na huku na huku. Bidhaa ya kwanza ni hisa katika makampuni ambayo yamesajiliwa katika masoko ya hisa ya nchi husika. Na nchi husika hapa ni Jumuiya ya Afrika Mashariki ikiwemo na Tanzania, lakini pia Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika, yani SADC. Tutakuwa tunawekeza katika makampuni yaliyoorodheshwa katika masoko ya hisa ya makampuni husika. Tutawekeza katika sukuk. Sukuk ni bidhaa ya Kiislamu inayozingatia sharia, ambako mtu anachukua mkopo kwa patano la kwamba mtoa mkopo na anayechukua mkopo watagawana faida inayotokana na uwekezaji huo na matumizi ya hiyo fedha iliyotolewa. Na pia tutawekeza katika mifuko kama wa kwetu ambayo imeorodheshwa sokoni katika hizi nchi, lakini mifuko ile tu ambayo na yenyewe inazingatia maadili na sharia kama sisi tunavyokwenda. Katika nchi nyingine mifuko ya aina hiyo inakuwa imeorodheshwa katika soko la hisa.
Tunang'ang'ana, tunapenda kutumia mifuko ambayo au bidhaa ambazo zimeorodheshwa katika masoko kwa ajili ya uwepesi wa kununua, lakini pia kutoka kama itakuwa inaonekana kwamba haifai tena kuendelea kushikilia hisa, sukuk au mfuko tulikowekeza, kwa sababu aidha faida yake imepungua, tunaona kwamba hatutawatengenezea faida ya kutosha wawekezaji katika mfuko wetu, au hisa za kampuni hiyo au ETF imekiuka misingi ya maadili na sheria kama ambavyo sisi tunalenga.
Ni mfuko ambao utawezesha fedha ambazo zitakazopatikana kuwekeza kwenye uwekezaji ambao unafuata misingi ya sheria. Hii ni na maana kwamba uwekezaji kwenye vileo, uwekezaji kwenye sigara, uwekezaji kwenye michezo ya kubahatisha ni vitu ambavyo havitaruhusiwa. Kwa sisi kama mamlaka tulipokuwa tunavyoidhinisha, tuliangalia misingi yote ambayo inatakiwa kwa kushirikiana na taasisi zingine ikiwemo na taasisi ya SIFCA. Na uwekezaji huu tunategemea kwamba utaleta chachu kubwa katika masoko ya mitaji hapa nchini, ikiwa ni pamoja na kupatikana kwenye fedha zitakazoweza kugharamia miradi ya maendeleo. Na miradi hii ya maendeleo ni ile ambayo itatokana na fedha ambazo zitakuwa na uwekezaji kwenye hati fungani za sukuk.
Ni fursa adhimu kabisa kwa waumini wa dini ya Kiislamu na wengine kuweza kupata huduma zinazozingatia imani ya Kiislamu, kupata huduma ambazo hazihusishi uwepo wa riba kwa namna yoyote ile. Kwa hivyo hii ni fursa. Kabla ya hapo kulikuwa na dharura, watu ilibidi waende kwenye conventional banks kwa sababu hakuna benki ambazo zinafata sharia, kulikuwa hakuna mifuko ya uwekezaji ambayo inafata sharia. Lakini sasa udhuru huo haupo, kisingizio hiko hakipo tayari. Alpha Halal Fund imekuja kama mfuko wa uwekezaji unaofuata sharia. Kwa hivyo ni fursa adhimu kwa waumini ambao hawataki mambo ya riba kupata huduma hizi muhimu katika nchi yetu.